Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, tutakuwa na kusomea tu, tutaendelea na kipengele cha pili ambacho tutakuwa nacho leo. Jana tulianza somo linalosema nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Tukazungumza tukasema sadaka ya agano ni aina ya sadaka ambayo hutolewa kwa ajili ya kukumbusha, kwa ajili ya ukumbusho. Ni aina ya sadaka ambayo hutolewa kwa ajili ya ukumbusho, kuimarisha, kuanzisha jambo ambalo linatarajiwa kuthibitishwa. Hiyo ndio maana ya sadaka ya agano. Lakini tukazungumza kwa habari ya agano ambalo Mungu aliingia pamoja na Ibrahimu, namna ambavyo Ibrahimu alionyesha unyenyekevu, alionyesha utii, akaonyesha upendo usio wa kawaida mbele za Mungu, akafanya agano pamoja na Mungu. Tukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 16, lakini pia tukazungumza au tukasoma kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Baada ya hapo nikasoma vipengele vichache ambavyo tutakuwa navyo ndani ya wiki hii au ndani ya siku 5 tulizopewa. Sema malengo ya somo letu ambalo linasema nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Lengo la kwanza tukasema kuelewa msingi wa agano na sadaka kibibilia. Kuelewa msingi wa agano na sadaka kibibilia. Lengo la pili tukasema kujenga uhusiano imara na Mungu, kujenga uhusiano imara na Mungu. Lakini pia tukasema lengo la tatu ni kumsaidia Mkristo kujitenga na maagano ya giza na kujenga agano imara na Mungu. Lengo hilo la tatu, kumsaidia Mkristo kujitenga na maagano ya giza na kujenga agano imara na Mungu. Na lengo la nne tukasema kufungua malango ya baraka na ahadi za Mungu. Kufungua malango ya baraka na ahadi za Mungu. Hilo ni lengo la nne. Lengo la tano tukasema kutofautisha sadaka ya agano na sadaka zingine. Kutofautisha sadaka ya agano na sadaka zingine. Kwa hiyo kama haukuwepo, hiyo ndio dira ya somo letu ambalo tuko nalo ndani ya siku ambazo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaanza na lengo la kwanza ambalo linasema kuelewa msingi wa agano na sadaka kibibilia. Kuelewa msingi wa sadaka na agano kibibilia. Agano na sadaka ni nguzo kuu mbili ambazo zinaambatana pamoja, zinazoeleza jinsi Mungu anavyoashiria au anavyoshirikiana na mwanadamu katika mambo mbalimbali ya kiroho. Maagano na sadaka ni mambo mawili, ni kama mapacha wawili wanaotembea pamoja, ambavyo huwa vinaashiria ushirikiano uliopo kati ya mwanadamu na Mungu. Pale unapokuwa unatoa sadaka, pale unapokuwa umejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, inaashiria ushirikiano wako wewe na Mungu. Kupitia ile sadaka unadhihirisha namna ambavyo Mungu amesimama pamoja na wewe katika kuitenda kazi ya Mungu. Ikiwa utakuwa ni mtumishi wa Mungu umejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hiyo ni sadaka tosha, kwa sababu kitabu cha Warumi sura ya 12 ule mstari wa kwanza anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu, maana yake anatafuta ushirikiano kati yake yeye na mwanadamu ambaye amevaa mwili au ambaye amepewa mwili. Unapoutoa mwili kuwa sadaka, ukasema mwili wangu nitautumia kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kufanya mambo ya ufalme, maana yake pale unadhihirisha ushirikiano uliopo kati yako wewe na Mungu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda Eleza misingi ambayo inaashiria agano na sadaka pale ambapo unafunua ule ushirikiano uliopo kati yako wewe na Mungu. Kupitia agano, Mungu anaachilia vitu ambavyo wewe kama wewe unatakiwa kuvimiliki au kuwa navyo kwenye maisha yako kupitia agano. Kama ni uzima wa milele, kupitia agano la damu ya Yesu pale msalabani, ule uzima Mungu akauachilia kwa ajili yako, uzima wa milele. Hatukuwa na haki ya kuurithi ule uzima wa milele, lakini neema ya Mungu iliposhuka kwa ajili yetu pamoja na mfalme wa wafalme aliyekubali kubeba dhambi, aliyekubali kubeba mateso, aliyebeba kila sheria iliyotufunga sisi kwa habari ya mauti ya milele, alipokuja akasema, hapana, damu yangu ya agano itafanyika ukombozi, itafanyika rehema, itafanyika ushindi kwa ajili ya huyu mtu ambaye shetani amekusudia vifungo na maangamizo yasiyo ya kawaida kwake, akatangaza ushindi. Kwa hiyo uko hapa kwa sababu ya ushirikiano wa agano na sadaka Yesu aliyetolewa msalabani. Yesu asifiwe. Kama Mungu asingeshirikiana na Yesu Kristo, maana yake nini? Mimi na wewe tusingekombolewa, tusingefunguliwa. Yesu alikuja duniani kama mwanadamu, akafanya kazi kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, ili adhihirishe ule ushirikiano wa kati ya mwanadamu na sadaka pamoja na yeye mwanzilishi wa sadaka. Akasema kwamba nitamfanya huyu mwana wangu mpendwa azaliwe katika mwili, aishi katika mwili, lakini afanyike sadaka ya ukombozi na ushindi kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali popote unapotembea, mahali popote unapokuwa ukitafakari kwa habari ya upendo wa Mungu kwako, ashiria kwamba ule upendo ambao Mungu aliudhihirisha kwako, alikuwa anadhihirisha ushirikiano uliopo kati yake yeye na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unashirikiana na Mungu katika mambo hayo, hata kwenye mafanikio yako unatakiwa kushirikiana na Mungu. Mafanikio yako ya kibiashara, mafanikio yako ya kielimu, mafanikio yako yoyote unatakiwa kushirikiana na Mungu. Watu wengi wanapofika nyakati fulani, wakiangalia maisha wanayoishi, wakiangalia vitu walivyo navyo, wanasahau kwamba ni Mungu ndiye aliyesababisha wakawa navyo, ni Mungu aliyesababisha wakafanikiwa vile walivyofanikiwa. Kwa sababu hiyo, wakiona kwamba wametumia akili zao, wanamwondoa Mungu kwenye nafasi, na Mungu akikuwaza uwe na uhakika kwamba hata mafanikio yako yanaweza yakafika mwisho. Kama uhusiano wako na Mungu umefika mwisho, uwe na uhakika hata mafanikio yako yatafika mwisho. Na mafanikio ni jambo la kiroho, mafanikio yoyote ni jambo la kiroho. Na kama ukimwona mtu amefanikiwa, hata kama hamtumikii Mungu, ujue kwamba kuna ulimwengu wa roho uliomsaidia kufanikiwa. Yesu asifiwe. Kama wewe unamtumikia Mungu umefanikiwa, umefanikiwa kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu anakutambua kama mwana wa pendo lake. Na ukimwona mtu amefanikiwa na hamtumikii Mungu, haingii ibadani, haingii mahali popote, ujue ya kwamba huyu shetani amemfanikisha kwa sababu anamtambua kuwa ni mwana wa pendo lake katika giza. Yesu asifiwe. Hata uko hapo yamkini unasema mtumishi anasema nini? Mbona mimi sijafanikiwa popote? Nataka nikwambie ya kwamba haijalishi leo Tunaosoma biashara tunasema kuna sheria za biashara ambazo tunasoma, tunasema all agreement can be a contract but not all contract are agreement. Maana yake makubaliano yote ni mkataba na sio kila mkataba ni makubaliano. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake nikikubaliana na wewe chochote tayari ni mkataba. Watu wanapoingia kwenye ndoa wakikubaliana pale mwanzoni, wakaingia kwenye ndoa, yale makubaliano yanageuka yanakuwa ni mkataba na ni sheria. Maana yake katika ulimwengu wa roho huyu mtu anakuwa anajulikana kwamba huyu yupo kwenye mkataba fulani na mtu fulani. Yesu asifiwe. Hata kwenye biashara tunapoingia mkataba na wafanyabiashara, sisi tunakaa kikao na kukubaliana kwamba biashara yetu itaenda vipi. Kama mtu ataenda nje ya makubaliano, kitakachofuata ni faini. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa hata upande wa Mungu, tukishaingia makubaliano na Mungu, tukaanza kutekeleza ule mkataba, siku nikivunja ule mkataba, maana yake hukumu itanihusu, sivyo? Mkataba wetu ambao tumeweka na Mungu ni kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumtumainia Mungu. Siku ambayo mimi nikiacha kumtumikia Mungu, maana yake ghadhabu ya Mungu inanihusu. Na wewe hapo ulipo, kama unamtegemea Mungu leo, umeshaweka makubaliano naye. Siku ile ambayo ulikiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio siku ambayo agano lako na Mungu lilianza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama lilianza pale na Mungu analithibitisha mpaka leo, na Mungu analifanya kuwa imara mpaka leo, na unaendelea kumtumikia Bwana, maana yake unachokisubiri ni Bwana kutenda muujiza kwenye maisha yako, kwa sababu umeshika kutenda sawa na sheria ambayo uliiweka kati yako wewe na Mungu. Mungu asikuache ikiwa umeshika kutenda sawa na makubaliano uliyokubaliana na Mungu. Mungu asikuache. Biashara, tunapokuwa tunafanya biashara, wale watu tukikubaliana, mwishoni tunakuja kugawa ile profit inayokuwa imepatikana kutokana na makubaliano tuliyokuwa tumekubaliana, ndio tunavyogawana sisi kama partners wa biashara hizo. Kwa hiyo na sisi kwenye ufalme wa Mungu tunao mkataba na Bwana, tunao mkataba ambao tuko nao na Bwana, ambao siku ya siku Mungu atatushangaza kwa viwango visivyo vya kawaida. Leo hii kuna watu wanakubeza, wakikuona unaingia ibadani wanakuona ni mshamba. Acha wakuone ni mshamba, ipo siku watakuona ni wa maana. Acha leo wakucheke, acha leo wakunyoshe vidole, ipo siku watatafuta ushauri kwako, ipo siku watasema uliwezaje, ipo siku watasema ulipitapita vipi hapa, kwa sababu kuna watu ambao walishindwa, hawakufanikiwa, walipofungua hii biashara hawakuweza, walipoingia kwenye uhusiano wa biashara na hao watu hawakupata faida, walikimbiwa na hao watu. Lakini Bwana akikuangalia wanasema hapana, yupo mtu ambaye Mungu amemuinua kupitia hii biashara ambayo wengine walishindwa, wengine watashindwa, lakini sisi hatutashindwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Agano linatengeneza sheria na makubaliano au mkataba kati ya Mungu na mwanadamu au Kristo. Agano lolote ni sheria. Agano lolote ni sheria kama ilivyo makubaliano baina ya pande mbili. Maana yake upande mmoja ambao ni Mungu na upande mwingine ambao ni wanadamu au Kristo anayeishi maisha matakatifu. Upande mmoja wakikubaliana kutenda kazi ya ujenzi wa ufalme wa Mungu duniani, hiyo inakuja kuleta picha ambayo italeta utukufu kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu huyu mtu anapokuwa amekubaliana na Mungu, anapokuwa ameingia mkataba wa kiroho pamoja na Mungu, maana yake nini? Anadhihirisha uwepo wa Bwana mahali alipo kutokana na mkataba aliyoushikilia au aliyoubeba ndani. Leo hii watu wanaweza wakasema unachokifanya hakina maana, lakini kwenye ufalme wa Mungu wanaona unazaa matunda, wanaona unafanikiwa, wanaona unapiga hatua. Hata kama utakufa bila kukutana na hayo mafanikio yako, ujue kwamba watoto wako watakuja kupita kwenye ile ile njia, watakutana na zile baraka ambazo ulizitafuta kwa muda mrefu. Ninakutamkia katika Yeyote anayemtumikia Mungu, anayetoa sadaka hapa. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Ezekieli sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Ezekieli sura ya 37. Ezekieli sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu asifiwe. Ezekieli sura ya 37 kuanzia mstari ule wa kwanza. Ngoja uangalie kitu ambacho Mungu alikifanya kwa Ezekieli. Yesu asifiwe. Anasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho. Bwana akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa mikavu. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Sikiliza, huyu Ezekieli, wakati ambao Mungu anahitaji kufanya vitu viwe hai, kuna vitu ambavyo ni mifupa mikavu kwenye maisha yako. Kama unamtumikia Mungu, angalia, Ezekieli alichukuliwa akaweka kwenye bonde ambalo limejaa mifupa mikavu, ambalo ukiangalia kwa hali ya kawaida alisema kwamba mbona mifupa hii imeshakuwa ya muda mrefu, watu wameshakufa, imeshabaki mifupa mikavu ambayo haiwezi kuishi. Lakini Bwana akamchukua katika roho akamweka kwenye lile bonde. Mungu akaanza kumwambia, tabiri kwa habari ya mifupa hii, sema kwa habari ya mifupa hii, nayo itaishi, nayo itakuwa hai. Biblia inasema Ezekieli alisema, itawezekana vipi mifupa hii kuishi? Itawezekana vipi? Nataka nikwambie, mambo yasiyowezekana yanawezekana kwa Bwana. Mambo ambayo wanadamu hayawezi yanawezekana kwa Bwana, na kwako ikawezekana. Kama kuna watu ambao hawakufanikiwa kuishi kwenye maisha ya wokovu, wewe ukaishi maisha ya wokovu hata siku ile ambayo Bwana atarejea na kuwachukua watakatifu kati ya wale wazee 24 na wale watakatifu wanne watakapokuwepo duniani pale mbinguni mbele ya kiti cha enzi, na wewe ukawe katikati yao, na Bwana akainue roho yako katika namna isiyo ya kawaida. Korabasakata. Nataka nikwambie, Ezekieli alipopewa maelekezo aliona haiwezekani, aliona ni ngumu, lakini Bwana akamwambia, tabiri kwa habari ya mifupa mikavu, tabiri kwa habari ya mifupa mikavu. Alipotabiri kwa habari ya mifupa, mifupa ikaishi. Biblia inasema alipotamka ya kwamba enyi mifupa mikavu, nataka muishi, tetemeko likatokea katika lile bonde. Tetemeko lilipotokea mahali pale, upepo ukapita, maana ile mifupa mikavu ikaanza kuunganika. Vitu ambavyo vimesambaratika kwenye maisha yako, ninakuombea siku ya leo vikaunganike katika jina la Yesu. Kama ni ndoa umetengana na huyo mwanaume au kuna mtu yeyote anamwiba, ninakuombea katika jina la Yesu akarejeshe korabasakata. Yesu asifiwe, haleluya. Sikiliza sifa za agano, sifa za agano, sifa za agano. Sifa ya kwanza ya agano, agano huanzishwa na Mungu mwenyewe. Anayeanzisha agano ni Mungu. Tukiangalia Adamu na Eva, wakati Mungu amekamilisha uumbaji, alipokamilisha uumbaji akamweka Adamu katika Edeni. Alipomweka pale, Biblia inasema hakuonekana mtu wa kumsaidia. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ambaye atakuwa msaidizi wa huyu Adamu. Hapo mwanzo tunamwona Adamu aliumbwa yeye na mwanamke. Mungu anajiuliza, yule mwanamke ambaye Mungu alimuumba pamoja na Adamu, yule aliendaga wapi? Yule ambaye Mungu alimuumba, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke. Yesu asifiwe. Mimi najiuliza yule mwanamke anaendaga wapi? Labda watheolojia wanaweza kuwa wanaelewa hili swali, labda waga wanalielewa vizuri, lakini mimi nataka nikwambie nyakati ambazo unamwona huyu mtu ni sahihi kwako au anafaa kwako, anastahili kuambatana na wewe, Mungu akimwangalia analiona anguko kupitia yeye, anaona mateso.
Sura ya pili, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya pili, tasoma mstari mchache. Sura ya pili mstari wa 16, sura ya pili mstari wa 16 hadi wa 18. Haleluya. Mstari wa 16 anasema, Bwana akamwagiza huyu mtu, Bwana akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sio Adamu alisema ninataka msaidizi. Aliyesema anahitaji msaidizi ni Mungu. Adamu hakuanzisha agano la kuwa na mwenza wa kumsaidia, aliyeanzisha ni Mungu. Ukiangalia hapo unagundua Mungu alikuwa ameumba kila kitu na amekiweka chini ya Adamu. Ameumba ardhi, ameumba wanyama, ameumba ndege, ameumba mimea, ameumba kila kitu, lakini akaona huyu mtu kuna mahali anakwama, anahitaji msaidizi. Kuna mahali umekwama, Mungu akuletee usaidizi katika jina la Yesu. Kuna mahali umeshindwa kupita, Mungu akakuletea msaidizi wa kukupitisha kwenye hilo jambo na ukaona utukufu wa Bwana. Kuna mahali umekwama, Mungu akakuletea msaidizi wa kukukwamua hapo. Lakini watoto wako wako shule wamekwama kwenye giza la kufeli, kila wakati wanafeli, wakisoma wakimaliza la saba hawaendelei, wakimaliza form 4 hawaendelei. Wao ninakuombea Mungu akafanyike msaada kwako, watoto wako waliopo shule wakafanikiwe, na wewe uliopo shule Mungu akakufanikishe katika jina la Yesu. Na utasoma mpaka viwango vya juu. Nataka nikwambie, kuna mtu aliniambia, mimi nataka nisome mpaka nifike mahali ambao wanasema no class, maana hakuna darasa. Yesu asifiwe. Akasema nitasoma mpaka nifike mahali ambapo wameandika no class. Maana yake amejidhatiti na amemwamini Mungu kuwa inawezekana, na kwako inawezekana katika jina la Yesu. Kuna sisi ambao tulidharaulika, kuna sisi ambao tulitengwa, lakini Bwana alipokuja kwenye maisha yetu akatupa thamani. Ndio maana hata kama ni wakati wa njaa tunafurahi ndani ya Kristo. Ndio maana hata wakati wa magonjwa bado tunalo tumaini. Nataka nikwambie, ukiwa unamwamini Mungu, kuna magonjwa usiyokubali tu kwenye maisha yako. Yaani wewe unamwamini Mungu, unamtumikia Mungu, unamwomba Mungu, lakini magonjwa yanakupiga, yanakupiga kila wakati. Magonjwa mengine sio kusudi la Mungu, magonjwa mengine sio mpango wa Mungu. Kila siku tu kichwa, kila siku tu tumbo, kila siku tu kichwa, kila siku tu hivi. Nataka nikwambie kuna magonjwa haupaswi kuyaruhusu yatawale afya yako, kwa sababu wewe ni mwana wa pendo la Mungu. Kwa sababu hiyo anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Na wewe ugonjwa hautakutikisa, kwa sababu Bwana ameweka agano na wewe, amelianzisha agano la ushindi pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Kama ilivyo juu ya agano la ndoa Mungu alianzisha katika bustani ya Edeni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Mwanzo 15 mstari wa 18, Mwanzo 15 mstari ile wa 18, mstari wa 18. Angalia kitu ambacho Mungu anasema hapa. Anasema siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahimu, akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Sikiliza, uzao wako nimewapa nchi hii. Kwa nini watu wa mataifa wanatawala vitu vingi katika ulimwengu alafu sisi hatuna? Kwa nini watu wa mataifa wanafanikiwa kuliko sisi? Kwa nini? Kwa sababu wao ni waaminifu kwa Mungu wao kuliko sisi. Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri. Wao ni waaminifu kwa Mungu wao kuliko sisi. Wao wakiambiwa nenda kamuue mtoto, anamchinja bila huruma, anachinja, anamtoa kafara.
Akiambiwa nenda kachukue unyayo wa yule mtu, atakufuatilia mpaka ajue umekanyaga wapi, achukue unyayo wako. Wewe Mungu akikupa maelekezo unaona kama vile anakutumikisha, kama anakusumbua. Mchungaji hapa ametoa maelekezo kwamba wiki hii tukafanya hivi. Angalia watu wanaotii kile ambacho mchungaji anasema, wachache sana. Na hapo ndipo tunafika, ndio maana hatufanikiwi. Wale watu wakiambiwa nenda katafute jogoo mweupe, yaani hata kama atatafuta hapo kijijini atakosa, yupo lazima hata daa kwenda kumtafuta huyo jogoo. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Sisi tunaishi kwa neema, tunatembelea neema ya Kristo. Ndio maana hata Mungu akituangalia kuna vitu tunavikaidi, anasema hapana, nitagaili hii ghadhabu kwa ajili ya huyu mwanangu, kwa sababu ipo siku atarejea tu. Ile neema ndio inayotusaidia, lakini kuna wakati neema itaondoka, haitakuwepo. Sasa subiri usiku neema itakapokosekana kwako, ndipo utaanza kusema hii ndio dunia niliyozaliwa, au mimi nimeshakufa niko natembea. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha agano ambalo Mungu amelianzisha kwenye maisha yako unatembea nalo kwa uaminifu. Mungu anamwambia Abrahamu, anasema siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi. Maanake ametupa utajiri, ametupa mimea zote, ametupa kila kitu. Anaendelea anasema, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frati. Yesu asifiwe. Natamani siku moja nikafike hii mito. Yesu asifiwe. Natamani nikaione hii mito ambayo inazungumzwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Hii ni mito ya namna gani? Hii ni mito ambayo ilikuwa ina nini? Ilikuwa na siri gani? Siku moja natamani nikaione hiyo mito, nijue kwa nini Mungu aliiweka karibu na bustani ya Edeni. Nataka nikwambie, mahali ambapo umekaukiwa, hauna njia ya kufanya, hauna chochote cha kufanya, Mungu akakuletea mto wa Frati ambao utamwagilia hiyo biashara yako ikawa na faida, ambao utamwagilia huo uzao wako, ili uzao wako ukawa uzao wa mafanikio, ukawa uzao wa kutawala katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sifa ya pili, agano sio rahisi kuvunjika. Agano sio rahisi kuvunjika kwa urahisi. Agano sio rahisi kuvunjika. Maana yake nini? Hauwezi ukavunja agano la Mungu kiurahisi. Mungu akianzisha agano na wewe mpaka uje ulivunje, takuwa umekasirika, lakini hata usiendelee kuishi duniani. Yesu asifiwe. Ukilivunja agano, ndio maana anasema atendaye dhambi afanya uasi. Na ukifanya dhambi maana yake nini? Unajiweka kwenye nafasi ya kuangamia mapema sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hautaishi kama utakuwa nje ya agano. Hautaishi maisha matakatifu kama upo nje ya agano. Unaishi maisha ya utakatifu kwa sababu upo kwenye agano ambalo ndani yake kuna neema. Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wakati ukitenda dhambi, Mungu anakufundisha kutubu, kwa sababu upo kwenye agano ambalo ndani yake kuna neema ya Kristo. Agano la utumishi sio kawaida. Usione watu tunasimama hapa tunazinena siri za Mungu ukafikiri ni rahisi. Safari ya wokovu sio rahisi. Kuna wakati unachoka, kuna wakati watu wanakusema vibaya, kuna wakati watu wanakutenga, unabaki mwenyewe. Kuna wakati unakosa mawazo, unatafuta watu wa kukupa ushauri unakosa. Kwa sababu nini? Kinachopigwa sio wewe, kinachopigwa ni kile ulichobeba ndani. Kwa sababu hiyo agano la Mungu likisimama pamoja na wewe, hata kama watu wakikutenga, bado Mungu atalithibitisha tu hilo agano, bado Mungu ataliwekea msingi na utavuka katika jina la Yesu. Mahali ulipo, Mungu hatamruhusu hilo agano lake likapotea na kuishia njiani, kwa sababu mpango wa Mungu aliyokusudia kwako ni wewe kuona ufalme wa Mungu, kuishi maisha ya raha. Wakati duniani wanasema utateseka, mbinguni wanasema hapana, utacheka kicheko kikubwa ambacho watu wa mataifa wakisikia watamshuhudia Bwana aliyepo ndani yako. Katika jina la Yesu ninakuombea ikawe hivyo. Wale wanaokucheka baadaye wakikuangalia wakasema, hakika Bwana amempigania huyu mtu, hata siku utakapoondoka duniani watasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, na Kwenye mambo ya uchumi. Lakini siku moja nikawa naomba, nikawa nimetumiwa picha moja ambayo ilikuwa ni ya uzinduzi wa kampuni moja ambayo inadili na wanawake, ambayo inawatengeneza wanawake. Wakati nimetumiwa ile picha, nikaanza kumuuliza Mungu, nini ile imeandikwa Super Woman, Super Woman Company. Maana yake ni kampuni inayotengeneza mwanamke kujitegemea. Yesu asifiwe. Nilipokuwa naomba kwa habari ya lile jambo, nikawa naomba kwa sababu mtu ambaye alikuwa anaenda huko pia alikuwa amenishirikisha, akasema naomba uniombee, naenda kujifunza masuala ya kujitegemea ya entrepreneurship. Niseme entrepreneurship, sio tunaelewana, sio masuala ya ujasiriamali. Aliponiambia nikawa naomba, lakini nilichokiona nikaanza kuona vitu ambavyo vimelengwa katika ulimwengu wa roho, ni kwamba huyu mwanamke atakapojitegemea aache kumwangalia mwanaume kuwa kichwa cha familia, aanze kuona kila kitu anakiweza, aanze kuona kila kitu yeye anaweza akakifanya. Nataka nikwambie, mwanamke siku zote bado atabaki kuwa chini ya mwanaume. Yesu asifiwe. Mama zangu msinikasirikie. Haleluya. Sio kasema huyu anataka kutuambia nini kwamba sisi tuwe chini ya mwanaume. Ndio utaratibu wa Mungu. Ndio maana hata Mungu alipomuumba mwanamke akasema siku ile ambapo mwana Adamu na Eva waliasi, walipoasi Mungu alimwambia mwanamke, na tamaa yako itakuwa wapi? Kwa mwanaume, si ndio? Tamaa yako itakuwa kwa mwanaume, lakini pia akasema na mwanaume atakutawala. Yesu asifiwe. Mwanaume atakutawala, maana yake hata kichwa cha familia ni baba, atabaki kuwa baba, na hiyo ni agano ambalo halitavunjika milele. Hata wanawake wafanye nini, halitakuja kuvunjika. Yesu asifiwe. Nimekwambia agano la Mungu sio rahisi kuvunjika na halitakuja kuvunjika, ni milele. Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ukiingia mkataba tayari ni sheria. Ukishaingia kwenye mkataba tayari upo kwenye sheria. Yesu asifiwe. Maana yake ukiingia mkataba na Mungu upo kwenye sheria yako ambayo siku ukiharibu au ukiivunja hiyo sheria unaweza ukakutana na hukumu au unaweza ukakutana na ghadhabu ya Mungu. Yesu asifiwe. Agano la Mungu ni sheria ya milele na mara nyingi huambatana na viapo. Agano lolote bila kiapo sio agano. Maanake kuna siku ambayo ulikuwa unabatizwa, walikuwa wanaulizwa hadi wasimamizi wako, wanasema utamweka katika maadili yote ya Kikristo? Ndio, wanakubali. Walikuwa wanaingia agano bila kujua. Wewe wangapi ambao wanawasimamia, ambao walipokuwa wanabatizwa au walipokuwa wanafunga ndoa walikuwa wanawasimamia? Malezi yako yako wapi? Unawalea kweli au unawafuatilia wanaendeleaje? Wale watoto uliowasimamia kwenye ubatizo, ulishawahi kuwafuatilia ujue maendeleo yao, kama wanakuja kanisani au hawaji? Ulishawahi kufuatilia? Sikiliza, ukishaingia agano, pale unapokubali kwamba nitawalea, tayari ni agano. Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hao watoto wakiharibikiwa au ndoa ya hao watu ikivunjika na haujawahi kusuluhisha hata kesi yao moja, utadaiwa. Yesu asifiwe. Niondoke huko, sio lengo la somo letu. Haleluya. Agano la Mungu huambatana na ishara. Agano la Mungu, hiyo ni sifa ya tatu. Agano la Mungu huambatana na ishara au alama. Agano la Mungu huambatana na ishara au alama fulani. Tutaangalia mifano ya maagano ambayo Mungu aliingia na wanadamu. Agano la kwanza, mfano wa agano la kwanza ni agano la Mungu na Adamu. Agano la Mungu na Adamu ambalo lilikuwa limeambatana na ishara ya kutunza bustani na kutii maagizo ya Mungu. Agano la Mungu na Adamu lilikuwa limeambatanishwa na ishara ya kutunza bustani na kutii maagizo ya Mungu. Angalia, Mungu alimwagiza Adamu akasema, matunda ya miti yote waweza kula isipokuwa mti wa mema wa ujuzi wa mema na mabaya. Angalia, walipokula matunda ya ule mti wa mema na wa ujuzi wa mema na mabaya.
Lililotokea wakajikuta wapo uchi. Baada ya hapo Mungu akawaambia mtakufa, kwa sababu ukiangalia pale aliwaambia kwamba siku mtakapokula hayo matunda hakika mtakufa. Ndio maana mpaka leo tunakufa, ila usimlaumu mwanadamu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi najiuliza kama wasingeanza, maana tungekuwa tunaishi milele au ingekuwaje? Lakini afadhali tumekufa tukapumzike, kwa sababu duniani kunayo ziki. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa kufa? Kufa kupo, lakini hatutakufa kabla tujatimiza kusudi. Haleluya. Hautakufa kabla ya uzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Hautakufa kabla ya uzee wako. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16 na wa 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17. Mstari wa 16 anasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maana yake siku utakapovunja agano ndio siku ambayo Mungu anakaa mbali na wewe, anajitenga na wewe. Shetani atashughulika na maisha yako, atavuruga maisha yako. Haujawahi kuona mtu alikuwa anamtumikia Mungu vizuri, akishaacha kumtumikia Mungu anaanza kunywa pombe, anaanza kufanya vitu vya ajabu. Kama alikuwa ni mtu ambaye ni wa kuomba, unakuta hata kuomba hawezi tena, kwa sababu ameshavunja agano. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kulishikilia hilo agano, kwa sababu Mungu ameahidi kitu kizuri kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uzao wako. Mungu ameahidi kitu kizuri na Mungu atakitimiza tu, hata kama utapita kwenye changamoto, bado Mungu atalikumbuka lile agano na bado atatimiza, kwa sababu utasimama na kutenda sawa na vile ulivyokubaliana na Bwana. Mimi nilishakubaliana nikasema, Mungu, siku ambayo nitarudi nyuma nikaacha kukutumikia wewe, siku hiyo usiruhusu nikapata kibali mahali popote, usiruhusu nikaingia mahali popote na watu wakatambua kuwa upo ndani yangu. Hiyo siku niondoe duniani, hiyo siku nitoke duniani. Nataka nikwambie, kuna wakati ukiingia na agano na Mungu, Mungu akikuangalia anasema huyu mtu asife, hata kama amevunja agano bado nitamrejesha. Wewe jifunze kuweka agano na Mungu, kwa sababu ukiweka agano na Mungu, ile siku Mungu anaikumbuka. Akikumbuka ile siku, hata kama moyo wako ni mgumu kiasi gani, ataulainisha na atakurejesha tena kwa upendo. Haleluya. Lakini umefika mahali umetenda dhambi ukasema haiwezekani tena kuendelea kumtumikia Mungu, haiwezekani tena kuendelea kuimba, haiwezekani tena kuendelea kufundisha neno la Mungu, ukarudi nyuma. Mungu akilikumbuka lile agano, anakuletea watu sahihi wa kukurejesha kwenye agano, wa kukurudisha tena kwenye nafasi. Kuna mama mmoja, sijajua kama tunafuatilia mitandao ya kijamii. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana mambo yanayohusu mambo ya kiroho zaidi. Yesu asifiwe. Kwa njia ya mitandao, kuna mama mmoja anaitwa Debora. Yesu asifiwe. TikTok nimekutana naye. Yule mama alikuwa mtumishi mzuri, alikuwa anasali vizuri. Kwa historia ambayo nimemsikiliza akawa anaieleza ni kwamba yule mama alikuwa anamtumikia Mungu vizuri, anamtolea Mungu sadaka vizuri, lakini yule mama ilifika mahali siku moja walikuwa na shughuli ya kanisa ambayo ilihitaji kila mtu aahidi chochote ambacho atakitoa kwa ajili ya kufanikisha hiyo jambo. Yule mama akaahidi, akaacha kutimiza kile kitu ambacho alikuwa anatakiwa kukitimiza, ile fedha aliyoahidi akashindwa kuitimiza kutokana na hali ngumu ya uchumi aliyokuwa anaipitia, kutokana na matatizo aliyokutana nayo, akashindwa kutimiza ile ahadi. Alisema kwamba alipokuwa ameshindwa hicho kitu, yule mchungaji ambaye alikuwa anasimamia hiyo kanisa akaanza kumtolea mfano, akiwa anasema kuna watu ni wavivu wa kutoa sadaka kama Debora. Yesu asifiwe. Kumbuka yule mama aliahidi na akashindwa kutimiza kwa sababu ya changamoto alizokutana nazo, lakini mchungaji akamchukulia ile hali, akaanza kusema kuna watu wameahidi ahadi hawajatimiza mpaka leo kama Debora. Aya akafanyika mfano, yule mama akavunjika moyo, akarudi nyuma, akaanza kwenda kanisani, akaacha kuingia kanisani, akarudi nyuma, akaanza kunywa pombe, akaanza kulewa, alafu na ndoa yake ikavunjika.
Kuwapokea watoto wake, lakini yeye wakamtenga. Yeye akawa anafanya umalaya, kujiuza ili watoto wake wapate chakula. Yesu asifiwe. Akawa anajiuza, anafanya vitu vya ovyo, akawa anafanya hivyo vitu kila siku kila siku. Lakini siku moja akapigiwa simu kwamba mtoto wako ambaye anasoma, sikumbuki anasema yupo darasa la ngapi, lakini anasema anasoma. Alipokuwa anasoma mtoto akabakwa na mwalimu. Alipobakwa na mwalimu akapigiwa simu kwamba mtoto wako amebakwa. Alipopigiwa simu yule mama akachanganyikiwa, karudi, akaamua kurudi. Alipofika huko kesi ikawa haieleweki, akaamua kurudi kuendelea na maisha yake, lakini akakutana na watu ambao Mungu alikuwa amemwandalia, watu ambao wao walikuwa wanafanya kama mchezo. Walipokutana naye amelewa, wakamuuliza, mama, unaweza kufanya kitu gani? Yeye akasema, mimi naweza kuhubiri, naweza kufundisha. Hapo amelewa. Yule mama akaanza kuhubiri amelewa, akaanza kuitangaza injili huku amelewa, akaanza kuwahubiria watu kwa njia ya mtandao huku amelewa, akaanza kusema siri za Mungu, akafundisha pale. Wale watu wakaanza kuchukua video, wakachukua video, wakachukua video, wakaposti mtandao. Wale watu wakamshikilia yule mama, wakaanza kumfanyia deliverance, wakaanza kumshauri, wakaanza kumfundisha vitu ambavyo anatakiwa kuviishi, wakambadilisha. Mpaka leo nakwambia, juzi ameingia kanisani kwa mara ya kwanza. Ameingia kanisani akawa anaongoza praise, kusifu na kuabudu, akawa anaimbisha pale. Yule mama alikuwa amekata tamaa kabisa. Nataka nikwambie namna jinsi ambavyo Mungu analithibitisha agano katikati ya watu ambao wanakukataa, ambao wanakuona haufai tena. Mungu akikuona unafaa, bado wale watu hata kama watasema haufai, bado Mungu atasema unafaa. Na ni wa maana sana kwenye ufalme wangu. Watu ambao wamekukatia tamaa, acha kukatia tamaa, Mungu hajakukatia tamaa. Yesu asifiwe. Atakuinulia watu. Yule mama aliinua watu wawili, wa baba wawili, wakawa wanafanyia deliverance, tunasema sijui kwa theolojia na wa psychologist wanajua, wanaelewa. Yesu asifiwe. Akawa anashauriwa na akarudi kwenye hali yake. Sasa hivi anamtumikia Mungu. Yesu asifiwe. Agano sio rahisi kuvunjika, hata kama utakuwa ni mtenda dhambi kiasi gani, agano halitavunjika. Kama anajua ameweka kitu cha thamani ndani yako cha kusaidia mataifa, haijalishi utapita wapi, lakini agano halitavunjika. Mahali ulipo ulipopita pagumu hakutazuia kusudi la Mungu. Nikisoma kitabu cha Ayubu sura ya pili ule mstari Ayubu 42 mstari wa pili, Ayubu 42 mstari wa pili, Biblia inasema Ayubu akamwambia Bwana akasema, Bwana, ninajua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kusudi la Mungu halitazuilika kwako. Mazingira yoyote hayatazuia kusudi la Mungu. Ishi ukimtumainia Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tunaendelea agano la Mungu. Agano la pili au mfano wa agano la pili ni agano kati ya Mungu na Nuhu. Agano kati ya Mungu na Nuhu, agano ambalo Mungu aliliweka pamoja na Nuhu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9, kitabu cha Mwanzo sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 11, mstari wa 11. Lakini ukipata muda soma kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho. Biblia inasema hivi, Mungu akawa anazungumza, anasema, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena katika maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Yesu asifiwe. Kiangalia Mungu alivyoiangamiza Sodoma na Gomora, alivyoangamiza kwa maji, alivyoiteketeza ile nchi. Nuhu na watu wachache walipona. Alipotoka kwenye safina, Mungu akampa maelekezo akasema, ukisoma kule juu utakuta Mungu alikuwa anampa maelekezo kwa habari ya sadaka. Biblia inasema alipotoa sadaka ya wanyama, Mungu akasikia harufu ambayo Ndipo Mungu akaanza kumwambia, akasema kwamba nitafanya agano nanyi. Baada ya sadaka, Mungu akaanza kumwambia nitafanya agano na wewe. Maana yake pasipo sadaka hakuna agano. Yesu asifiwe. Pasipo kujitoa hakuna agano. Kama umejitoa kwa ajili ya Mungu, kumtumikia Mungu, ujue hapo kuna agano. Pasipo kukubali kuleta sadaka au mazao ya fungu la kumi ukamtolea Mungu sadaka, hakuna agano kwenye uchumi. Lakini ukiamua kuleta sadaka ya fungu la kumi, maana yake unaweka agano na Mungu kwa ajili ya uchumi wa kwako, kwa ajili ya mafanikio ya watoto wako kiuchumi. Unaweka agano. Mungu anamwambia Nuhu ya kwamba na agano langu nitalithibitisha nami, wala kila chenye mwili hakitafutwa. Maana yake hakutakuwa na mauti yanayotokana na gharika ya maji katikati ya nchi. Ndio maana mpaka leo mvua ikiwa inakaribia kunyesha, mvua ambayo inaonekana ni hatari, kuna upinde wa mvua ambao unatokea, si ndio? Si watu tunaona lile ni agano Mungu aliliweka linaishi mpaka leo. Yesu asifiwe. Haleluya. Linaishi mpaka leo. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, chochote hakitafutwa kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu amekusudia kupitia hicho kitu ulicho nacho, hicho ulichopewa, watu wa mataifa wapate kubarikiwa, wapate kuinuliwa, wale waliopoteza matumaini wakayaona matumaini mapya. Kuna mtu akishuhudia maisha yako tu unayoishi anapona. Kuna mtu akikuangalia namna unavyomtumikia Mungu anapata faraja. Kuna mtu akiangalia maisha unayopita, hata kama unapita kwenye shida na unashinda, yeye akiangalia ule ushindi anapata kitu cha tofauti cha kumfundisha ambacho ni tumaini la kumfanya yeye aendelee. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha maisha yako, usikubali chochote kipotee kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ameshasema agano atalithibitisha, atathibitisha agano, chochote hakitafutwa kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Mfano mwingine wa agano ni agano la Mungu na Ibrahimu. Agano la Mungu na Ibrahimu. Agano la Mungu na Ibrahimu. Agano la Mungu na Ibrahimu lilikuwa limeambatana na ahadi ya uzao. Lilikuwa limeambatana na ahadi ya uzao na baraka. Maana yake Mungu alipokuwa anaweka agano aliambatanisha na ahadi ya uzao. Ayubu Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Mungu akasema, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, kisha nitafanya agano nawe. Na ukiendelea mbele zaidi unakutana na habari, Mungu anamwambia nitakupa mtoto kupitia Sara. Pamoja na kwamba Sara alikuwa ni mzee na kipindi cha kuzaa kwake kilikuwa kimeshapita, miaka ya kuzaa kwake ilikuwa imeshapita, lakini Mungu akasema nitakupa mtoto kwa huyo Sara, nitakupa uzao kwa huyo Sara. Ukisoma kule Mwanzo utakuta Ibrahimu alikuwa anamwambia Mungu ya kwamba nina vitu vingi, je, nani atakayenirithi? Lakini Mungu alimwambia atakayerithi vitu vyako ni yule atakayetoka kwenye uzao wako, wala sio nje, kwa sababu Mungu alithibitisha ile agano, akamwambia Ibrahimu siku ile ambayo Isaka amepatikana, Mungu akamdai Isaka awe sadaka ya kuteketeza. Alipomdai yule mtoto, Ibrahimu alishika kutenda sawa na maagizo ya Bwana. Ukisoma zaidi 18, sura ya 18 na 19, utakuta Ibrahimu alikuwa amekwenda kutoa sadaka Isaka. Alipofika pale mlimani, Mungu akamwambia hapana. Alipoiangalia imani ya Ibrahimu na utii wa Ibrahimu, akaamua kugairi kuchukua mtoto wake kuwa sadaka, akampa kondoo kwamba huyu kondoo mtoe kuwa sadaka ya kuteketeza. Alipotoa ile sadaka, Mungu akambariki, akamwambia wewe utakuwa baba wa mataifa mengi na watoto wako wataitwa watoto waliobarikiwa, watakuwa watoto wa neema. Nataka nikwambie kwamba agano ambalo Mungu atalifanya na wewe leo litakuwa ni baraka vizazi na vizazi, litakuwa ni baraka kwenye uzao wako, litakuwa ni baraka kwa watoto wa watoto wako, Sura ya 17 mstari wa 7, Mwanzo 17 mstari wa 7, ambapo mstari sura ya 17 mstari wa 7 anaposema kwamba agano nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, na Mungu afanye agano imara siku ya leo. Yesu asifiwe. Mungu afanye agano imara na wewe. Kama kuna maagano ambayo umeingia, aidha uliwahi kwenda kwa waganga, siku ya leo yatavunjika. Yesu asifiwe. Siku ya leo yataondoka. Kama umeingia kwenye maagano ya ndoto mbaya, umevunja hayo maagano na Mungu atalifanya agano lake kuwa imara pamoja na wewe. Yesu asifiwe. Na agano lingine ni agano la Mungu na Musa. Agano la Mungu na Musa lililokuwa limeambatanishwa na sheria na torati au torati, sheria au torati. Yesu asifiwe. Za kuongoza wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Tasoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 6. Taingia baada ya hapo, huu kichwa cha kifungu tena kusoma kwa wakati wako, na muomba Mungu akusaidie sana ukakielewa. Agano la mwisho ni agano jipya. Yesu asifiwe. Agano jipya au agano ambalo Yesu Kristo amekuja duniani kwa ajili ya kulitimiza, agano jipya. Agano jipya lililokuwa limeambatanishwa na neema ya ukombozi, lilikuwa limeambatanishwa na neema ya ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye dhambi na mateso kupitia damu ya Yesu Kristo. Siku ya leo mateso yote yakaishi kwenye maisha yako, mateso yote yakaondoke, adha na taabu zote zikaondoke, kwa sababu agano jipya alidhihirishwa kwetu ili sisi tuondoke kwenye hayo mateso, ili sisi tuwekwe huru kutoka kwenye vifungo. Lakini umefungwa kwenye kifungo cha ndoto mbaya, umefungwa kwenye kifungo cha laana, umefungwa kwenye kifungo cha mapepo. Kila wakati unalia, kila wakati unasononeka, kila wakati unatafuta msaada unakosa. Hayo maagano yanaondolewa kwa agano jipya ambayo ni damu ya Yesu Kristo aliye yeye alipoingia kuzimu alinyang'anya funguo za mamlaka akazileta kwetu. Kwa sababu hiyo tunazo funguo za mamlaka za kufungua baraka, za kufungua neema na kufungua ushindi ambao Bwana alituahidia. Oh, tunao uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, wala hapana chochote cha kutuzuru katika jina la Yesu. Kama ni wachawi wamekuwa wakifuatilia maisha yako, siku ya leo tunawatangazia ya kwamba leo ni mwisho. Neema ambayo Mungu ametupa imetutofautisha nao, imetupa kibali cha kuwashinda. Kwa sababu hiyo hatutalegea, bali tunazo nguvu. Yesu asifiwe. Hatutalegea kama usilegee. Kitabu cha Luka sura ile ya 22, Luka 22, Luka 22 na mstari wa 20, mstari wa 20. Biblia inasema kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Maana yake kupitia sakramenti ya ushirika mtakatifu tunaliimarisha agano. Yesu asifiwe. Tunaimarisha agano na tunamkumbusha Mungu kwa habari ya ukombozi ambao alituletea hapa duniani. Tunaposhiriki ushirika mtakatifu, kama wewe hujawahi kushiriki, jitahidi sana kushiriki. Kama hujapata kipaimara na unaogopa kushiriki, jitahidi upate kipaimara, uwe unamkumbusha Mungu lile agano la ukombozi. Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati nikiingia kwenye hiyo ibada, namwambia Mungu, nimekutenda dhambi, yamkini nimevunja agano lako. Kupitia hili ninaomba urejeshe lile agano tena, ukalifanye kuwa imara. Kupitia hilo na kutaka vile vitu ambavyo vilikuwa haviendi vinaanza kwenda, vile vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana vinaanza kuwezekana. Ni sisi ambao tunasoma masuala ya uhasibu, masuala ya mahesabu hesabu, Labda mtu tu anitafuta tu nifundishe, lakini kukaa hivi naonaga kama napoteza wakati fulani, naona kama nashindwa kufanya mambo kwa sababu mambo mengi ambayo nayapa kipaumbele ni mambo ya Mungu, mambo ya kuhubiri, kufundisha maisha ya mitandao. Muda mwingine unaweza kukuta siku nzima sipo chuoni, nipo nashughulika na mambo ya Mungu, kwa sababu muda wa kukaa discussion na kudiscuss na watu sina. Nakaa na Mungu na tafakari kwamba mambo yataendaje. Kwa hiyo nakaa na kukumbusha Bwana kwamba ikiwa umenipa hii huduma ya kukutumikia, sitafeli katika jina la Yesu. Na wewe mwambie Bwana ya kwamba agano langu ninaweka na wewe, ikiwa ninakutumikia sitashindwa, sitaishia njiani kwenye biashara, watoto wangu hawataishia njiani kwenye masomo yao, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Haleluya! Naweza kumshangilia Bwana kwa makofi ya ndio. Mungu akawa anamwambia kikombe anacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya kutusafisha mimi na wewe, kututakasa, kutuweka kwenye nafasi ya ushindi. Ikiwa tumeambatanishwa na laana, ile damu ilipomwagika ilikuja kufuta laana zote. Ikiwa uliwahi kutamkiwa mabaya, Mungu anayafuta hayo mabaya na kuyaandika mema kwa habari ya maisha yako. Anabadilisha historia za wengi, kama alivyobadilisha ile historia ya Sara aliyeitwa tasa akaitwa Mama Isaka, na kwako atabadilisha historia, ataandika historia mpya kwa habari ya maisha yako na uzao wa kwako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Waebrania sura ya 8, Waebrania sura ya 8, Waebrania sura ya 8 mstari wa 6, 8 mstari wa 6 anasema hivi: lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Agano lililo bora, mjumbe wa agano lililo bora ni mimi na wewe. Yesu asifiwe. Sisi ndio wajumbe wa agano lililo bora. Sijamkumbuka vizuri yule Petro, yule Mkirene alikuwa anaitwa Petro, yule Mkirene aliyemsaidia Yesu kubeba ule msalaba alikuwa anaitwa Petro. Yusufu alikuwa anaitwa nani? Labda mnisaidie. Yusufu Mkirene alimsaidia kubeba msalaba yule. Kwa wataalamu niliwasikiliza watumishi wakawa wanaeleza kwa habari ya yule mtu, wakasema yule mtu alikuwa ni Mwafrika. Yule mtu alikuwa ni Mwafrika, manake alifanyika kuwa mjumbe wa agano kwa ajili ya Afrika. Yesu asifiwe. Sisi hatukuwa na neema ya kujiwa na Yesu Kristo, isipokuwa wale watu wa magharibi, wale wazungu ndio watu ambao walipewa kipaumbele kuliko Afrika. Lakini yule Mkirene ndiye aliyesimama akatuwakilisha na sisi pale, akawa mjumbe wa agano kwa ajili ya Afrika ambao ni mimi na wewe. Kwa sababu yake Mungu akathibitisha agano lake kwa ajili yetu. Yesu asifiwe. Hapa anasema kwamba lakini sasa amepata huduma iliyo bora. Anazungumzwa huyo Mkirene amepata huduma iliyo bora. Mimi na wewe tumepata huduma iliyo bora kwa sababu tu wajumbe wa agano lililo bora. Yesu asifiwe. Na Mungu akalithibitisha kwako. Kama wa Marekani wamefanikiwa, sisi hatutaishia njiani, lazima nasi tutafanikiwa, lazima tutapiga hatua, lazima tufike kule ambako tunatarajia kufika. Haijalishi hapa kuna milima na mabonde, hatutaogopa hiyo milima, tutapanda mpaka kileleni tuyaone mafanikio, tutapanda mpaka tuzione zile baraka za Bwana. Wao usikate tamaa kwa sababu ya maneno yao, usikate tamaa kwa sababu wanakuvunja moyo. Hapana, mwambie Bwana, hata kama wanasema siwezi, bado ninaweza. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Haleluya. Tunaenda kumwomba Mungu, tunaenda kumwomba Mungu siku ya leo.
Tutakapokuwa tunaomba, uwe unaomba huku unasikiliza maelekezo. Bwana asifiwe. Utakuwa unaomba huku unasikiliza maelekezo ambayo Mungu atakuwa anayatoa kwa ajili ya kutengeneza agano lililo imara hapa. Yesu asifiwe. Haleluya. Basi imba sifa, tutaabudu kwa dakika chache. Tukishaabudu kwa dakika chache, tutaingia kwenye maombi. Dhamiria, kama kuna vitu unavipitia kwenye maisha yako, kipawa cha kuendelea na masomo, utamaliza na utafika mbali. Sisi wengine hata wazazi wetu walitutenga. Mimi nilitengwa na baba yangu, nilitengwa, familia ya kwetu ilitengwa. Mimi peke yangu kati ya watoto wanne, mimi peke yangu ndiye niliyechomoka nikasoma nikafika chuo. Ndugu zangu wote waliishia la saba. Mdogo wangu wa mwisho alipofaulu akapelekwa sekondari, akaanza kupitia changamoto, akaamua kuacha shule. Lakini mimi pamoja na changamoto zote nilisema Bwana, sitanyamaza, sitaacha, na mpaka leo unaniona hapa ni neema ya Mungu tu, si kwamba nimestahili sana, ni neema, na kwako inawezekana, na kwa watoto wako inawezekana. Hiyo neema ukatembea nayo.